Unapoingiwa na wasiwasi, unaruhusu kitu kuingia katika nini?
Katika maisha
Katika mwili.
Sawa, tupate
Naam.
siku zote tunatakiwa tuwaamini manabii wa Mungu sana, kwa sababu wao Mungu amewapa uwezo mkubwa sana. Na manabii unajua, kimsingi ni waamuzi, wanatuamulia kesi zetu, lakini pia kwa mkono wa nabii tunahifadhiwa. Na mimi niseme tu kwamba unajua, naongea na mtu anayenitazama, mtu anayenisikiliza, lakini niseme hivi, Nyakati wa Pili 20:20 nasemaje jamani? Tukimwamini Mungu tunathibitika, tukiwaamini manabii wake tunafanikiwa. Sasa kama neno la Mungu linasema hivyo, wai kwamba tusimwamini nabii wake? Kumbe tukimwamini tunafanikiwa. Kwa mfano, mimi niseme tu, mimi mwenyewe hapa nimekuja Ngurumo ya Upako, sina chochote, maisha yalikuwa hayaeleweki, lakini angalia leo niko vizuri. Kitu cha kwanza kabisa cha kumjivunia Mungu sio mafanikio niliyopata. Najivunia kwamba nimemjua Mungu kwa karibu zaidi, kwa sababu hata Biblia yenyewe nilikuwa sijui, hata ile kushika Biblia kusema labda usome Biblia hiyo kwangu ilikuwa hamna. Kwa hiyo sasa kama nimemjua Mungu, nimemjifunza Mungu kupitia nabii mkuu Dr. GeorDavie, nimekuwa na hofu ya Mungu. Yaani siwezi hata kama ni jambo lolote nahitaji kulifanya ama labda shetani anataka kulileta kwangu, yaani ile hofu inatangulia mbele. Kwa hiyo nimekuwa na hofu na nina uwezo pia hata wa kukwambia wewe ambaye unanitazama, unanisikiliza kwamba nina uwezo pia mimi kama aposto chini ya nabii mkuu na mimi kuweza kukuambia jambo fulani, basi na wewe hautaishi katika hofu, kwa sababu watoto wangu wamesoma vizuri, yani wamemaliza form 6, wamemaliza vyuo, jambo ambalo mimi kwa akili zangu mwenyewe nisingeweza kulifanya kabisa. Pasipo hii nguvu ya kinabii hakuna jambo ningeweza nikalifanya. Kwa mimi ninamshukuru Mungu sana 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 kabisa, na hivi sasa hivi naelekea kanisani Ngurumo ya Upako. Unaonaje tukiambatana pamoja eh? Unaonaje? Twende kanisani. Ngurumo ya Upako ndo mahali ambapo Mungu ametuchagulia sisi kama wana tupendwao sana sana kabisa.